Katibu mkuu wa idara ya huduma za kurekebisha makosa Dr. Salome Wairimu akizungumza wakati wa ziara yake katika gereza la Kerugoya na vituo vya gereza la Mwea, amethibitisha kuwa idara hiyo itashirikiana na serikali ya kaunti ili wafungwa wa makosa madogo waweze kufanya kazi kwa serikali ya kaunti kama njia ya kurekebisha tabia, lengo kuu likiwa ni kupunguza msongamano wa magereza katika kaunti. Wairimu akiongeza kuwa wanatoa mpango wa mafunzo na kutunuku vyeti kwa wafungwa watakavyotumia kupata ajira baada ya kutoka gerezani.
So that the petty offenders, those who've been arrested with the petty offenses of hawking, jaywalking and such like offenses, can actually go and work for the county government as a way of redeeming themselves and serving their sentences outside the prison. That way we decongest them. And secondly, the county government actually benefits. Once they get training, we give them certificates. And once they get these certificates, they can go out there and be able to fend for themselves and fend for their families.
Kwingineko katika kaunti ya Migori, wakaguzi wa zamani katika huduma za wanyamapori KWS wamemwomba waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano kuhakikisha urejeleaji na upya wa mikataba yao ili kuwakinga dhidi ya umaskini. Wakaguzi hawa wakisema kuwa mikataba yao ilisitishwa ghafla mapema mwaka huu bila wao kuarifiwa wala kuwapa barua za mapendekezo na vyeti ili kuwasaidia kupata ajira kwingineko.
Area nilikuwa najulikana kama mtumishi wa serikali, na sasa sina kazi, siwezi enda hata kibarua, siwezi enda hata mjengo. Hawa watu wananichukia kwamba mimi ni mtu wa serikali, nafanya nini katika kijiji nikitafuta kazi gani?
This job we were given in 2021 by the former President Uhuru Muigai Kenyatta. Reaching January 2023, our contract lapses without any proper information. So I'm appealing to the government of Kenya, Honorable Mr. Ruto, Ministry of Tourism and Wildlife, where our newly appointed CS Rebecca Miano is, Director General Erastus Kanga, please chip in into this problem so that Scout 5,500 Scout can be reinstated back.
Na katika kaunti ya Embu, idara ya elimu ya kaunti hiyo imeingia katika ushirikiano na shirika la Posta Kenya ili kusaidia katika utoaji wa cheki za mfuko wa elimu wa taasisi za kielimu kote nchini. Mwenyekiti wa elimu Daniel Ngeranwa akisema kuwa hilo litasaidia katika kuhakikisha kuwa cheki zinafika kwa wakati na kupunguza changamoto za usafirishaji katika taasisi za maeneo ya mbali. Meneja mkuu wa kampuni ya Posta Kenya Bi Mugwe akiashiria uwezo wao, amesema kuwa wana mtandao wa vituo 623 na hapo awali wamefanya kazi hiyo kwa ufanisi katika majimbo zaidi ya 100.
Because leveraging on their good network, the Postal Corporation, we will be able to solve this problem of getting acknowledgement of the checks dispersed to all the schools in all parts of the country.
And we have the receipts, and we'll be able to consolidate a report that will eradicate or do away with the audit queries. We have done this in the past for over 100 constituencies, and we have done it perfectly well.
Immaculate Karimi, Undugu TV.